Prophet, inakuwaje? Maana tunajaribu kuchambua habari za malaika, lakini pia tunataka tuwasaidie watu ambao wanasikia. Kuna wengine watachukua kwa level ya wao ni watumishi wa Mungu, watapata ufunuo, wataelewa kwenye Enoch, kwenye Ufunuo wa Yohana jinsi ambavyo walivyoona. Lakini pia kuna mshirika ambaye anasikiliza kwamba okay, sawa, mimi kwa level hii mbona kama hapa nimeenda, hao wameenda sana deep, wameenda sana deep. Maana yake ni kwamba chochote ambacho unakisikia kisichomhusu Kristo usikisikilize.
Usikisikilize kabisa.
Yaani kwenye mafundisho yasiyomhusu nani? Kristo, usisikilize.
Yasiyomhusu Kristo.
Ili uweze kuokoka ama kutokana na hizi shida za hii jamii ambayo unasikia kwamba kuna mvumo huku na huku na huku. Kwa hiyo tutakuwa tunayumbishwa yumbishwa kama nini? Kama
Kristo yuko huku, twende huku. Kristo yuko kule, twende huku.
Twende huko.
Yuko kaskazini, twende kaskazini. Alishasema mambo hayo yote ya kwamba mtu akija kuambia niko upande huu na upande huu na upande huu, msihame wala msitoke. Sawa. Sasa kile kitu ambacho tunachoenda kusema kwa watu sasa hivi ni kuangalia namna gani jinsi ambavyo tunaweza tukasaidia watu katika imani, kwa sababu vyovyote itakavyokuwa, iko siku Kristo atarudi. Sisi hatujui siku wala saa, lakini Kristo atafanya nini?
Wala Atarudi.
Atarudi. Sasa tunapoelezea habari ya malaika na habari ya ufalme wa Mungu, kuna watu wengine wanasemaga ni nani aliyepanda mbinguni hata akamwona Mungu? Sawa?
Yes, ndio. Huo tunakuja sasa kupata mtu wa Mungu anaposoma kwenye kitabu cha Enoch kwamba Enoch alienda mzima.
Alichukuliwa na Mungu. Sawa? Kwa hiyo tunaposema kwa habari ya
Kwa kumbe tukio la Enoch kuja kuhamishwa kwa mara ya pili kabisa, kwa imani Enoch alihamishwa. Ina maana Enoch ilikuwa ni kawaida yake na tabia yake ya kwenda.
Ukisoma katika maandiko anasema Mungu ndiye alienda kufanya nini? Alienda kumzika Musa. Hatujui Musa neno lile lilitumiwa ni kuzika, alizikwa kweli kwenye miamba ama Mungu kumuondoa Musa ndio namna ya kumzika? Kwa sababu katika kitabu cha Ufunuo anasema iko mizeituni hii itarudi hapa duniani kutoa unabii.
Miwili
Sawa? Na sharti kila roho ifanye nini? Ionje mauti ili muone nani?
Imuone Kristo.
Imuone Kristo. Sasa hapa tutakuja kuelezea habari ya huko mbele. Sasa hivi kwa sasa tunaweza tukaachia hapo, tuendelee na habari ya malaika. Sasa katika ufahamu wa malaika, mimi kabla sijaokoka, nakumbuka nilipokuwa miaka karibia 8, 9 hapo 10 kuendelea, 8, 9, 10, asili yangu si tumezaliwa ni Waadventista wa Sabato. Sawa? Mimi wazazi wangu ni wa Sabato mpaka na leo. Sawa? Sasa wakati tunaenda kanisani, kuna siku moja kuna baba mmoja, nadhani yule baba alishafariki, nilikuwa mdogo sana, alikuja kutoka Dar es Salaam. Nadhani sijui ilikuwa ni kanisa gani la Dar es Salaam wa Adventista wa Sabato. Alipokuja alisema hivi, wakati katika mahubiri yake akaendelea, nakumbuka baada ya mahubiri nilitamani sana kwenda kumuona yule mzee. Nilivyokwenda tulikuwa na mama yangu. Kwa mama wakati wanasalimiana, mimi nilikuwa nimemshikilia mama ile nguo yake nimeishika huku chini. Sasa yule baba wakati anaongea, mimi nikawa nimejificha kwa mama. Yule baba akamwambia, mlete kijana wako nimuone hapa. Kwa hiyo yule baba aliponishika akamwambia mama, mtunze kwa sababu huyu ni mtumishi mkubwa anayekuja baadaye. Tangu lile neno nililotamkiwa liliishi, na kuanzia hapo ndipo nilipoanza kukutana na malaika. Na wale malaika walikuja hivi, walikuja nyumbani. Walipokuja nyumbani, tulikuwa tumelala na wadogo zangu, wakaja wakanichukua. Walivyonichukua nikawauliza mnanipeleka wapi? Kwa sababu nilikuwa naogopa hapo mwanzoni, ila nilikuwa naona mbona ni kama wale malaika, ni kama malaika wanaosikia. Wakanichukua tukaenda tulipoenda juu kwenda angani, wakanipeleka wakanilaza juu ya wingu. Nikalala juu ya wingu.
Sasa mara nyingi walikuwa wanacheza na lile wingu, wanalichezesha, wanalizungusha.
Wanalizungusha.
Kwa hiyo katika hali ya ule utoto nikawa nafurahia sana. Kwa hiyo nikawaomba ya kwamba ninaomba siku zote Mungu mnakuja mnaleta huko tunacheza tunafurahi. Kwa wale malaika tulizoeana hivyo kwa muda mrefu tangu mwaka wa nadhani 96 ama 93. Kwa hiyo tuliendelea hivyo, tukawa tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea. Kwa hiyo nikawa nimefurahi. Mazingira yale ya kufurahi ikawa sasa ni kama kitu kilichozoeleka. Sawa? Jambo lile lililozoeleka likazidi kwangu. Siku moja wale malaika na hata walipokuwa wanataka, yani ikafika mahali wakishaanza kuja kutoka mbinguni mahali walipo nasikia. Kwa hiyo nikawa nasikia.
Unasikia kabisa taarifa zao kwamba nao wanakuja.
Nasikia taarifa. Mabawa nikawa nayasikia. Sasa kadri walivyokuwa wanakuja nikawa nawaelewa ni kwa jinsi gani wanafanya nini, wanakuja. Sasa siku moja walipokuja waliniambia tumekuja kukuandaa kwa sababu mfalme anakuja. Sikuelewa maana ya mfalme ni nini. Sasa siku hiyo wakaniambia itabidi kesho ujiandae. Sasa mimi najiandaje? Maana kila nikilala ndio wanapokujaga wenyewe. Kweli walipokuja walinihamishia pia eneo jingine. Eneo lile walionihamishia lilikuwa ni eneo zuri lenye utulivu mzuri. Sasa lakini kwenye lile eneo nilijikuta niko tofauti. Ilikuwa kama mtu niliyeinama. Na sikujua maana ya kuinama, kwa nini nimeinama. Kama mtu mwenye kibiongo.
Okay.
Sasa malaika wale walipokuja siku hiyo ilikuwa ni tofauti kwa sababu walikuwa ni wengi sana. Nikawa najiuliza hili wingu linatokea wapi? Sasa kadiri wanavyokuja ikawa kama wanatengeneza njia. Tengeneza njia, wakaja wakanizunguka. Waliponizunguka, baada ya muda nikaona mtu anakuja akitembea. Wale malaika wakiwa wamefanya nini? Wamesimama.
Okay.
Sasa ule mwangaza ulikuwa ni mkali sana. Na ule mwangaza alipokuwa anakuja nao, alipokuja sikuweza kumuona uso wake. Kwa sababu mimi nilikuwa nimeinama kama mtu mwenye kibiongo. Kwa nilichokuwa nakiona ni uangafu jinsi ulivyokuwa unatembea. Ila aliponikaribia alinikamata mgongoni. Mgongo wangu ukafanya nini? Ukanyooka. Kwa nikasimama mbele yake kwa maana ya kumtazama, ila sikuweza kumtazama.
Okay.
Kwa sababu aling'aa zaidi ya jua.
Okay.
Yaani niite ya kwamba yeye ni zaidi ya jua. Hafananishi na chochote. Kwa namna nilivyomuona aliniambia maneno haya, Daniel, ninakupenda. Ninataka nikufundishe. Kwa nilianza kufundishwa kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ezekiel na mambo mengine ya kiufunuo ambayo sijaanza kuyafundisha.
Okay.
Sawa? Yaani sijaanza kuyafundisha wala kuyafunua mambo ambayo nilifanya nini? Nilipewa. Sasa wakati tumekaa, bado tumesimama, niliona amekuwa na staili kama anataka kukaa. Ila alipotaka kukaa niliona kiti kilitu. Sikujua kiti kimetokea wapi, ila naliona tu kiti kimekuja cha dhahabu, akakikalia. Alivyokikalia akafungua Biblia, akaanza kunifundisha maneno ya uzima. Aliponifundisha yale maneno ya uzima, wakati anapotaka kuondoka aliniambia nitarudi kuuchukua ulimwengu kwa maana ya wale watu waliomwamini. Alipoongelea ulimwengu aliongelea watu waliomwamini. Anasema nitakuja kuwachukua watu wangu niende nao, ila nitafurahi sana nitakapokuona na wewe Daniel. Jitahidi sana. Akajitambulisha kwangu akasema, umeshawahi kusikia mtu anayeitwa Yesu? Ni mimi Yesu niliye pamoja na wewe, lakini katika hali ya utukufu sana.
Okay.
Na nilimwambia Bwana, ninaomba usiniache. Na kuanzia hapo ndipo sasa tukaanza safari kati ya mimi na Bwana.